Oh, Gidi.
Yes, niambie.
Fresh sana vipi?
Poa.
I say huu mguu ulikuwa kwako.
Basi nipe huu mguu.
Acha masiara yako bana, maana ungejua kilichonileta hapa usingesema hivyo, maana ni mazito mno.
We, hebu niambie ni jambo gani hilo? Maana mimi kwa roho juu sipendi kabisa.
Hivi ulipeza lini kuongea au kuonana na Linet?
Linet hata leo nimeongea naye japo kwa simu, na siku hizi simuelewi kabisa, na nikimuuliza anasema eti kuna jambo haliko sawa.
Linet akwambia ukweli, lakini mimi sitakuficha. Ni kama Linet ni mjamzito.
Linet ni mjamzito?
Kabisa, na kama hajakwambia ina maana kwamba hakutakii mema, kwa sababu babake anasema ya kwamba yeyote yule anayehusika na huo ujauzito jela inamuhusu.
Nakumbuka baba alivyoniambia, mwanangu, kuwa makini na dunia, lakini sikusikia, nikafuata njia yangu. Leo nasimulia hadithi ya kosa langu. Nilikuwa msichana wa kijijini, nikiishi na baba alinipenda sana, kila siku alinifundisha mema. Lakini
Afadhali nimekuona kwa sababu Fiona jana alinituma nije kwako nikuletee kidude, lakini sikujua kama ni cha nini. Nilivyoona kile kifuko chake nilivyoangalia pale juu nikaona ni cha kupima nini mimba, kwani mwenzetu uko na ujauzito?
We tena ukome tena unikome kabisa kufuatilia mambo ya kiutu uzima. Mambo yako yalikuwa kuleta kidude ama kufuatilia fuatilia. Wewe si ni mtoto wewe. Mambo gani ya kuboboja boboja? Tumeona sijui kidude, sijui karatasi, sijui nini na nini. Tena ukome kabisa na ukome. Alafu ole wako nisikie umeenda kutangaza kwa watu.
Nilikuwa msichana wa kijijini, nikiishi na baba alinipenda sana, kila siku alinifundisha mema, akinionya nisije nikapotea njiani, lakini marafiki walinivuta upande mwingine, wakaniambia maisha ni starehe tu.
Vipi bro, mbona unashtua watu sasa?
Usishtuke. Vipi, umemwona Linet hapo?
Hapana, hapa sioni dalili ya mtu kabisa, yaani nahisi kurogeka.
Mbona ukorogeke wakati haujakuta mtu yoyote hapo? Au pengine wamdai pesa huyo mzee?
Hapana bro, ni mtoto wake, yaani toka mwezi uanze hatuelewani kabisa.
Oh, usijali bro, hayo ndo mambo ya wanawake.
Polo, ni nini? Mbona unaonekana na mawazo?
Keti chini bro, nikuelezee.
Sio kwa hali hiyo bwana. Shida ni nini?
Kimu, kuna kitu chanitatiza sana kuhusu yule mwanadada. Sasa leo acha nikuelezee, nione kama utanisaidia ama.
Kitu gani tena? Maana juzi uliniambia hata angekuja kwako nikajua utakula vizuri.
Hiyo si shida, lakini kuna kauli ambayo huwa yupenda kuiongea, huwa yanikata stimu kweli. Huwa yupenda kusema yakupenda wewe ambaye nakutuma. Sasa sijui uko na mahusiano naye ama.
Unajua unanishangaza sana. Sasa itawezekanaje mtu ambaye umekuwa kwenye mahusiano naye unampenda na ukimuita kwa nyumbani yuaje atoe kauli kama hizo?
Najua kwa sasa huwezi kunielewa, lakini yanizungusha sana, hata simuelewi.
Nikupenda kwa moyo wote, lakini mwisho wake ukawa maumivu. Nilikuamini kuliko nafsi yangu,
Anthony, vipi?
nikakupa moyo bila masharti.
Safi. Kwa kweli na masiku sijakutana na dadako Fiona. Sasa sijui shida iko wapi.
Oh, dadangu Fiona hayuko, alisafiri, aliitiwa interview mahali.
Oh, kumbe ni mipango ya kazi. Na anaweza rudi kama lini hivi?
Sijui kama atarudi lini, ila ukiongea naye atakwambia.
Okay. Sawa basi, haina shida. Wacha nifike hapa sokoni kwa sababu leo ni siku ya soko, unajua tena.
Sawa.
Nilipuuzia maneno ya baba yangu, leo nalia peke yangu, nimebeba maumivu moyoni mwangu.
Lini
Kosa langu, kosa langu, niliamini ahadi zisizo na msingi, leo nimeacha peke yangu, nikilia kwa majuto yasiyo na
kila kukicha kiumbe kinakuwa na si kitamu mtamu sema utapeli. Mwenzangu, wazaa walea.
Nikisema nalea, vipi kuhusu ndoto zangu, babangu na baba wa hiki kiumbe atakuwa nani?
Kwani si Hafidh yuko? Na kama hayuko tayari, mimi naweza kukusaidia kutoa kwa sababu hakuna njia nyingine ya kukusaidia.
Babangu tayari ashajua, na kufikia sasa yataka kujua baba wa hiki kiumbe ni nani. Mimi hata sijui nimwambie nini.
Kwisha wewe, itabidi umwambie babako ukweli ndio ajue ataamua nini. Sawa, tuachane na hiyo story. Acha mimi ngoja niende kwa sababu nimeacha kazi nyumbani.
Nilikuwa msichana wa kijijini, nikiishi na baba alinipenda sana. Kila siku alinifundisha mema, akinionya nisije nikapotea njiani, lakini
Ah, niambie.
Poa, mbona umezubaa peke yako hapa?
mara
Ni nini shida?
Kujifikiria tu kidogo hapa ninapumzika.
Heri wewe bro, kuna mtoto wa mtu, mambo si mazuri kabisa, na huwa yanipea stress kweli kweli.
Unamaanisha nini kusema kuna mtoto wa mtu mambo si mazuri? Ni mjamzito ama?
Ndo hivyo kaka, hata nataka nimfikie kwa sababu toka asubuhi nampigia simu ni mteja, nataka niongee naye mimi.
Sawa. Wewe fanya uende ongee naye. Maana ukizubaa kidogo tu hiyo kesi ni kubwa ndugu yangu.
Sawa kaka, acha niende kwa sababu kwao si mbali, ni hapa tu tayari.
Ni hapa?
Ndiyo kaka, ni hapa tu,
Hapa wapi?
hapa kwa mzee Juma tayari, hapa tu.
Oh, kumbe kwa mzee Juma.
Ndio hivyo kaka,
Basi sawa, mimi niko hapa, wewe nenda.
acha niende kaka.
Haya, nimeitikia wito.
Ah, Maureen, basi hata salamu kweli.
Wajua mambo mengi pia, hata kichwa wewe mwenyewe kivurugika, hata sielewi.
Ni sawa, naona una mambo mengi kweli. Sawa, sasa Maureen, wajua wewe na Fiona ni marafiki from long sana, na kitu chenye kimenifanya nikuite hapa ni kuwa Fiona amepotea hapa katikati, na simu yake nikimpigia hapatikani.
Wakati mwingine naambiwa iko busy, wakati mwingine naambiwa yatumika. Sasa nilikuwa nataka kujua pengine uko na taarifa zake ama.
Kwa kweli rafiki yangu alienda kazi Mombasa. Sasa huwa yuko busy, yani hata kushika simu si rahisi. Kama uko na issue maybe weza niambia, nimwambie.
Da. Sawa, hapo mimi nimekuelewa, na kama ni hivyo itabidi basi uniachie namba yako, ili kama kuna ujumbe nataka umfikishie niwe na kucheki, alafu wampatie ujumbe. Sawa, asante. Sasa naweza kupigia saa ngapi ama?
Weza nipigia anytime ukitaka.
Oh. Haya, basi fresh.
Okay, sawa.
Wajua mficha uchi hazai. Utakuwa mwenye mafumbo mpaka lini? Hebu niambie, wewe kijacho wako ni nani?
Nabii, mimi sioni kama unayoongea yana umuhimu kwa sasa. Nikuulize, mfano unaweza nitafutia daktari ambaye anaweza nisaidia kuavya mimba?
Kuavya? Sijafikia huko. Cha msingi we niambie kwanza, wewe kijacho wako ni nani? Mengine yafuate.
Yaani nabii, kwa hiyo humjui kabisa mpaka unasisitiza. Anaitwa Linet, mtoto wa mzee Juma.
Linet? Mzee, mtoto wa mzee Juma? Nashukuru kwa kuniambia. Sasa basi, we nitafute jioni, alafu tutazungumza vizuri.
Nakumbuka baba alivyoniambia, mwanangu, kuwa makini na dunia. Lakini sikusikia, nikafuata njia yangu. Leo nasimulia hadithi ya kosa langu. Nilikuwa msichana wa kijijini, nikiishi na baba alinipenda sana. Kila siku alinifundisha mema, akinionya nisije nikapotea njiani. Lakini marafiki walinivuta upande mwingine, wakaniambia maisha ni starehe tu. Nikaanza kuamini maneno yao, nikapuuzia ushauri wa kwetu. Niliona kama najua kila kitu, nikaamini hakuna kitakachonipata. Sikujua mbele kulikuwa na giza linalonisubiri kwa maumivu makubwa.